Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqaili fi kitabihi almubin. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد أحسن القائل: سألت الدار تخبرني عن الأحباب ما فعلوا، فقالت لي أقام القوم أياما فقد رحلوا، فقلت وأين أطلبهم وأي منازل نزلوا، فقالت في القبور فنوا لقوا والله ما عملوا. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekusanyika pamoja na mengi, lakini likiwemo la kuwaombea wenzetu waliotangulia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi, na wala asiyafanye kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Kwa kutekeleza maagizo ya mwendesha shughuli MC kwamba kila mmoja aseme kidogo, ni muombe, lakini lisije kikawa kama tamasha, basi mimi niishi na nyinyi katika maneno mashuhuri yanayosema kwamba mal mar'u illa hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Ndugu tuliohudhuria, kila mmoja kati yetu anajua fika kwamba kuna siku atakufa. Ijapokuwa adatan mtu akiambiwa habari za kufa anawasukumia wenziwe, yeye hazimuhusu. Na ndio maana unapompa mtu taarifa ya kifo, kwanza anakuuliza aliumwa? Ukimjibu ndio, nini tatizo lake? Malaria. Wallahi mimi ndio maana silali ila kwanza niweke neti. Akiwa anataka kutoa taarifa kwamba hizo habari za kufa yeye hazimuhusu. Na kama utamwambia hakuumwa bwana, ghafla tu amekufa, ambia ghafla, pressure hizo. Ndio maana mimi kila wiki lazima nicheki mwili wangu ili lile habari za kufa ziwe yeye hazimuhusu. Lakini kama atakaa peke yake, ana yakini kwamba kuna siku nami nitaondoka, kama walivyoondoka wale ambao sisi tumekaa hapa ili tuwaombee. Naye anajua nami nitaondoka na wenzangu watakuja kuniombea. Tumuombe Mwenyezi Mungu tubahatike kuwa miongoni mwa hao watakaoombewa na wenzao. Kuombewa na wenzio waliotangulia ni ishara kwamba wewe ulikuwa ni mmoja miongoni mwa waumini. Sababu desturi ya waumini aliyotuelezea Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwamba waliobaki huwaombea waliotangulia.
Taalau mai ila surati Al-Hashr 10. Al-Hashri inatoa maelezo hayo baada ya aya nambari 8. Allah tabaraka wa taala kutuelezea habari za muhajirina, lilfuqarai almuhajirina ila akhiri alaya. Na nambari 9 akatuelezea habari za ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman. Nambari 10 kakuelezea wewe, mimi, yule na yule, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahim. Kawaida ya Waislamu wale waliokuja baada ya muhajirina na ansar mpaka qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama, desturi yao yaquluna, huwa wanasema walladhina jau, na wale watakaokuja. Siku moja nilifasiri maneno haya kwa namna hii, nikapata mshabiki mmoja akaniambia wale waliokuja, kama wewe endelea kufasiri hivyo hivyo, lakini na mimi niache nifasiri hivi hivi. Sasa huu mchezo siku hizi wa kuachiana, itabidi turudishe utaratibu wa kufyekana hapa hapa bila kungojeana. Suul adabi inaongezeka. Walladhina jau, na wale watakaokuja, min ba'dihim, baada ya ansari na muhajirina, jau, watakaokuja. Madhi kuiabir kwa mudhari'i adatan fi sharia. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, Allah anasema kukielezea kiyama, ata amrullahi fala tastajiluhu. Kiyama chenyewe kiko wapi? Kitakuja kiyama, na wala msiharakishe. Na hapa walladhina jau, na wale watakaokuja, min ba'dihim, baada ya muhajirina na ansari, yaquluna, utaratibu na desturi yao ni hii, huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani, ya Rab, tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu ambao waliotutangulia katika imani hii ya Uislamu.
Fundi kutoka Kisijwa.
Kwa hiyo kuombewa ni dalili wenzio wanakiri kwamba wewe umewatangulia katika imani hii ya Uislamu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa ndugu zangu, kila mmoja anajijua kwamba kuna siku naye atakufa, na akifa tunataraji wapatikane wakuja kumuombea, tunataraji hao wapatikane. Swali langu la kukaa chini, watu ukiondoka watasimulia nini kuhusu wewe? Hili jambo muhimu sana hili. Watasema yule mfitinishaji mkubwa ndio tuliomzika leo, ndio itakuwa hiyo, eh? Basi umejiandaa watu waseme nini baada ya kuondoka kwako? Mal mar'u illa hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Si vingine, ni hivi tu. Kila mmoja, kila mtu ni simulizi, ni mazungumzo ya kipindi kitachokuwa baada ya yeye kufa kwake. Sasa ndugu yangu, jipinde, jitahidi uwe simulizi mzuri kwa watakaokuja baada yako, wale wenye kuzingatia, iwe wewe ni simulizi mzuri. Ndugu tuliohudhuria, unaposikia hadhara kama hizi, sijui hauli wa asili yake hufanyiwa watu wema kwa ajili ya kukumbuka mema yao, mimbabi udhkuru mahasina mautakum. We sasa mahasini yenyewe huna, watataja nini watu? Malmaru illa hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman waa. Si vingine, ni hivi tu. Kila mmoja kati yetu atakufa na watu watakuwa wanazungumza, yeye ndiyo simulizi.
ya kipindi kilichokuwa baada ya yeye kuondoka. Jitahidi basi uwe simulizi nzuri. Ndugu zangu, natamani kuendelea kusema, lakini naogopa kuendelea kwa sababu muda wenyewe tumeambiwa kila mmoja aseme kidogo. Lakini sio hivyo tu, na lingine, wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Kipindi kile kitu pekee kinachodumu yalikuwa ni maandishi. Maandishi ndio yanayodumu. Lakini leo kuna vidubwana hivi, unaona huyu anamulika kule, huyu anamulika kule, vinatunza kumbukumbu. Sasa sio wama min katibin peke yake, hata mutakallim, sio mutakallim peke yake, wama watalin, sio tali peke yake, wa mughannin. Wama min katibin illa sayafna, hakuna mwandishi yoyote ila ataondoka hapa duniani. Akisha kuondoka, wayabqa dahra ma katabat yadahu, yatabaki milele yale yaliyoandikwa kwa kutumia mkono wake. Tafadhali ndugu yako, fala taktub bikaffika ghaira shay'in, usiandike kwa kutumia mkono wako, ila uandike kile ambacho yasuruka fil qiyamati antarahu, kiyama kitakufurahisha ukiona hicho. Basi sio mwandishi na msemaji pia ataondoka, na yatabaki milele yale ambayo kayasema kwa kutumia kinywa chake. Tafadhali usizungumze, usiseme kwa kutumia kinywa chako, ila yale ambayo kiyama yatakufurahisha ukiyaona. Nirudi kwenye mazungumzo yetu, malmaru illa hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman waa. Kila mmoja atakufa na atakuwa yeye ni gumzo, yeye ni simulizi ya kipindi kilichokuwa baada yake. Jitahidi uwe simulizi nzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.